Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Kuna na watu ambao Mungu ameumba kila jambo halifai ila awe amefanya yeye. Kuna watu wa sampuli hiyo, jambo lolote ni baya, wangeza tungefanya hivi na nini. Hamna jambo shekhe, hakuna jambo shekhe. Kwa sababu gani? Anataka awe yeye, na wala akiwa yeye haiwezekani. Mathalan, sisi tumetengeneza mambo mazuri sana, tumetengeneza mazuri. Nyinyi zamani mlikuwa mnakuja katika mandhari kama haya BAKWATA hapa, si mnakuja katika vyumba vya madarasa ya watoto wa shule hapa. Hapa pote tulipokaa ilikuwa madarasa ya watoto wa shule hapa. Hata zile ofisi za mwanzo ni ofisi ambazo wamenyang'anywa watoto wa shule madarasa, kisha kama hii ofisi ya mufti, hii ofisi ya katibu mkuu, hii ofisi ya naibu katibu mkuu, hii ofisi watakuwa rafika ulama, hii ofisi masheikh wa mikoa wakija, hii ofisi ya halmashauri. Ilikuwa namna hiyo. Huyu alikuwa na ofisi yake katika chumba fulani, darasa. Alikuwa anakaa kwenye darasa huyu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa katika darasa, na wakati nilipokuwa naibu mufti ungenionea huruma, na wale ambao kwamba wanaelewa wako, hata kina Sheikh Al-Hadi wanaelewa. Kichumba changu mimi kile katika kile kijidarasa ilikuwa sio kidarasa, kama kijimaktaba fulani kidogo, kina kile kijimlango mmoja mdogo na kijisehemu finyu finyu hivi, ndio hapa naibu mufti. Nikasema kwa sababu kazi ya Mungu acha mimi nitafanya tu, wala sio kwa ajili ya hiki chumba. Ndivyo ilivyokuwa. Sehemu ilikuwa kubwa kidogo ilikuwa ya mufti, ndio pana chumba na kijisebule ambacho anakaa katibu wake. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini mimi nilikuwa katika kijumba fulani hivi ambacho hata yani kikifungwa naweza kusema hapa kwa rumande. Hiyo ndio ilikuwa BAKWATA. Lakini leo BAKWATA inapendeza. Majumba kama hayo mnayaona, msikiti mkubwa kama ule, tunasema mimi sikuwa ilitakiwa siseme maneno hayo, waseme watu wengine. Lakini kwa sababu gani nimesema? Watu wamejaa hasadi Sheikh, hawezi kutusemea, sharti tuseme wenyewe. Naam. Na mara nyingi watu mahasidi hawapendi kuona ukweli wa mambo yaliyofanywa na wenzao waliotangulia. Mimi kila siku nikisimama na wasifu wazee waliokuja kuanzisha hii Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Iko siku tumetengeneza utaratibu na sasa hivi tunaandika kitabu cha historia ya baraza, kitatoka baadaye. Nimpa kazi kusimamia Sheikh Ali Ngeruko. Tusije tukaondoka sisi katika ulimwengu huu, wanaokuja hawajui baraza lilikuwa vipi, lilianzaje, mambo yalikuwa vipi. Tunatengeneza hiyo kwa ajili ya kuweka baraza likae vizuri. Lakini watu wanaweza kaingia ingia na fitna na hivi na hasadi na nini. Alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha. Tajua mwenyewe kufasiri. Kwa hiyo Waislamu tusiendeleze endeleze mambo. Tunataka sisi tunahitaji maendeleo tu hapa. Nataka maendeleo kwenda mbele, sio kujifanya kwamba mtu mwingine anastahili zaidi kuliko mwingine. Hakuna masala hayo. Hakuna masala hayo. Mimi nimekuambia ni tangu 84. Nimekuwa mjumbe wa Baraza la Ulama, nimechaguliwa na Sheikh Bin Juma bin Hemed, barua yangu iko mpaka leo nayo. Sasa kuna nani hapa? Kuna mtu wa zamani wa zama hizo hapa? Nani? We Pembe bado uko kwako kwenu Ilala. Hujulikani na mtu yote. Lakini sisi tukitoka zama hizo tunagaragara tu humu. Hata umoja wa vijana tumeanzisha sisi. Mtu wa kwanza kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana huyo hapo. Simama Sheikh Okone.
Sheikh Musa amekwenda Zimbabwe, amekwenda Burundi, amekwenda Rwanda, amekwenda Johannesburg, Jobi, amekwenda Nairobi, amekwenda kunaitwaje kwa Mugabe kule Zimbabwe kule kote amekwenda. Ikaanzishwa na timu ya mpira hapa ya kuwadhibiti vijana waache mambo ya mihadarati waingie katika maadili mema. Ni huyu amefanya na wenzake, na timu hizo ikawa hiyo timu ni timu ya BAKWATA makao makuu, ikasababisha watu wa vijana wengi wakaacha mambo yao ya ovyo, wakawa watu wa khamsu salawati. Mmoja kwa Kinondoni anaitwa Rajabu, au Kiswahili kingine utakumpata kirahisi aitwa Rajabu Chamaringo, yuko hapo. Amekuwa ni khamsu salawati na alikuwa ni mtu hawezekani huyo. Nani? Umoja wa vijana ambao umeanzishwa na mwenyekiti wake alikuwa huyu. Nyinyi mwajua? Hata akija Pembe mmoja vijana afikiri kaanzisha yeye. Acha wakala shekhe. Hujaanzisha, sisi tumitazama tu shekhe. Sisi tuamiola tu hivi, lakini hujaanzisha. Hiyo ndio BAKWATA iliyopita huko nyuma mpaka leo. Nimeamua kuchafuka kidogo nisemeseme ili mpate kuelewa, naona kama watu wengi hawana uelewa. Ni siku moja sisi tulikuwa tunaangalia katika BAKWATA miaka 50. Mnakumbuka walituunga mkono sana viongozi wa serikali akiwemo Mama Samia huyu alikuja. Tena mwenyewe akaniambia tulikuwa katika kikao kikubwa sana shekhe, tumekuja katika jambo hili pale Diamond Jubilee. Watu walijaa ndani na walio nje ni wengi kuliko walioko ndani. Kwenye miaka 50 ya baraza tangu kuundwa kwake mwaka 68. Pale tulizungumza maneno mengi sana. Lakini nilisema haiwezekani watu, inawezekana hata watu walio ndani ya BAKWATA, historia ya BAKWATA hawaijui hii ilianza vipi. Nikamtafuta mzee Suleiman Hega, nikampa nafasi hiyo kwa sababu tunamjua yeye alikuwa ndio mwenyekiti kipindi. Na huko nyuma wakati wa East Africa Muslim Welfare Society alikuwa vile vile ni katibu wa jimbo la Dar es Salaam zama hizo. Kwa alitupatia mpaka zile cassette zinazozungumza namna ya kuanzishwa BAKWATA alizozizungumzia Mheshimiwa Rais aliyepita Zanzibar wa mwanzo Mzee Karume, na watu walisikia wenyewe pale. Ule ni mpango niliofanya kusudi, watu wakawa wanashangaa, ala, kumbe ilikuwa hivyo, ala, kumbe ilikuwa hivyo. Na wazee wote wale wakina Mzee Takadiri, wakina Mzee nani, wote wakina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, wanazuoni kama wakina Sheikh Abdallah Chaurembo, wakina nani, hata Sheikh Ahmed bin Juma. Mimi nina kitabu kina picha zao wote hao. Sheikh Ali nitakupa kwa ajili ya kuweka katika ile kitabu. Sasa wewe kama uitaki BAKWATA, babio alikuwa katika BAKWATA ndio waanzilishi. Kama huko katika BAKWATA, babu yako alikuwa katika BAKWATA, ila wewe hujui kwa sababu ya ule utoto ulionao au ule ujinga ulionao, wewe hujui chochote. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ila ahla dhikri inaingia katika mambo mengi. Hatuna darasa hapa, tutakuja kufanya darasa siku moja. Nadhani tunaelewana si mpaka hapa. Mimi nashangaa sana mtu mwingine ukimuuliza yule mtoto ni wa nani fulani, baba yake si alikuweko katika kuanzishwa kwa baraza, anapiga kelele nini? Jamanini, tulieni jamaa. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyazungumza hapa, tunafahamu sisi ndio tuliobakia kuweza kueleza, na wazee wakina Nzoa. Mzee mwingine aliyopo hapa aliyebakia ni mzee Mtulia labda, na wazee wachache tu Dar es Salaam waliobakia, na mzee yule kule Bukoba wako kama wawili. Naam, mzee Mwanandege, naam, mzee Mwanandege. Watu wachache waliobakia, ndio maana tunawahi kuandika kitabu kabla na hawa nao hawajamalizika, na kabla na sisi pia hatujaondoka, maana hatuna guarantee ya kuishi katika hii ardhi. Wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza. Mimi nilikuwa na mdogo wangu anaitwa Jumaa, ndio ananifuatia. Nilimpa wasia mwingi unaohusiana na mimi. Ah bwana, nikifa bwana kuna jambo kadha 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 kadha, nimpa wasia wote. Kafa yeye.
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu, Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
شريك لك.